Katika kituo cha mwendokasi Kimara hapa Dar es Salaam ndipo nilipo asubuhi hii. Lengo ambalo limenifanya niweze kufika hapa mapema ni kuweza kujua wanafunzi hasa wana huduma gani maalum kuhakikisha ya kwamba wanawahi shuleni. Tumeona kuna utofauti kidogo katika yale mabasi ya daladala ambayo yenyewe huwa yanatoa siti kadhaa, lakini pia kuna changamoto kadhaa ambazo huwa zinapatikana. Lakini kwa upande wa mabasi ya usafiri wa mabasi yaendayo mwendo kasi ama yaendayo kwa haraka, wenyewe wana utaratibu upi? Hapa tunakutana na afisa ustawi wa jamii DART, yeye atatuambia utaratibu hasa upoje. Habari yako mama?
Salama.
Ndio, nilikuona na kibango kile cha wanafunzi, kiko wapi?
Kibango cha wanafunzi tunacho
Aha. Ndio.
hiki hapa.
Kwa nini ulikishikilia kibango hili?
Kwa sababu muda wa kupakia wanafunzi ulikuwa umeshafika. Tuna gari mbili tunazozitoa asubuhi kutoka Kimara Terminal kuelekea Kivukoni ambazo ni saa 12 kamili na saa 12 na dakika 20 kwa ajili ya wanafunzi tu. Ndiyo.
Haya, tukumbushe jina lako.
Naitwa Rose Shabani.
Rose Shabani, wewe ni afisa ustawi wa jamii. Mtu anaweza akajiuliza kivipi katika mabasi haya yaendayo kwa haraka?
Afisa ustawi wa jamii, niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum ambao ni wajawazito, wazee, walemavu, watu wasioona, tukijumuisha pamoja na wanafunzi kwa ajili wa kuwapa kipaumbele kupata huduma hapa.
Okay.
Ndio.
Huduma hii imepokelewaje?
Imepokelewa vizuri sana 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 kwa jamii yetu inayotuzunguka hapa.
Okay. Kwa hivyo wajawazito, wazee na wasioona wana siti zao maalum.
Ndio. Na siti zao maalum.
Njoo nionyeshe mara moja.
Kiingia kwenye
Njoo nionyeshe mara moja. Naam, wajawazito, wazee wana siti zao maalum. Lakini kwa sasa basi hili limepakia wanafunzi. Maalum.
siti zao maalum hizi hapa, hizi za kukunja, na twende tuendelee, sogea kidogo, tuna siti hizi zenye rangi nyekundu.
Okay. Nyekundu.
Ndio. Mpaka pale mwisho.
Ndio. Naam, tuje kuona siti hizo maalum ambazo zipo kwa ajili ya wasioona, wajawazito, wazee.
Ndio. Kweli hizi hapa.
Okay, kwa hiyo
Na tuna alama ile ambayo inaonyesha pale anakaa mtu ambaye haoni.
aha.
Yes.
Sawa. Kwa hivyo wakija hapa hata kama kuna abiria wamekaa inakuwaje?
Ni haki yake kukaa, kwa hiyo anatakiwa asimame ampishe yule mwenye mahitaji maalum akae.
Okay.
Ndio.
Vyema sana. Huo ni utaratibu ambao upo kwa sasa, na sasa huduma hii inatolewa kwa wanafunzi kuwahi shuleni. Tazungumza nao machache wakati huu ambapo basi hili linatoka katika eneo hili. Mwanafunzi, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Shadia.
Eh?
Shadia.
Shadia nani?
Shadia Jumanne.
Unasoma shule gani Shadia?
Mugabe.
Bwana, utaratibu huu wa kuwa na basi maalum kwa ajili ya wanafunzi umeupokeaje?
Vizuri.
Kwani mwanzo ilikuwaje?
Ilikuwa shida.
Ilikuwa shida. Shida ipi?
Kugombania kule na watu wazima.
Mlikuwa mnagombania na watu wazima.
E.
Maskini. Kwa hiyo sasa hivi usafiri ni shwari kabisa.
E.
Haya, huyo ni mwanafunzi Shadia ameweza kutueleza namna hiyo. Endelea kubaki nasi katika usafiri huu wa mwendo kwa haraka kwa basi hili maalum la wanafunzi. Na tayari usafiri huu unaanza kutoka hapa katika eneo hili la Kimara. Wanafunzi wanaendelea kulizungumziaje hili? Habari yako mwanafunzi?
Sijambo.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Ladislaus Lawi.
Unasoma shule gani?
Mnazi Mmoja.
Aha. Bwana, kuhusu usafiri huu maalum kwa ajili ya wanafunzi mmeupokeaje?
Tumeupokea vizuri kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunateseka, tunasaingia tunasukumizwa tunavyogombania mwendokasi pale, wengine wanaumia, wanashindwa kwenda shule, wanarudi nyumbani.
Aha. Okay, nini wito wako zaidi sasa kwa huduma hii?
Mimi nasema tu aendelee kuongeza usafiri hapa ili wanao wengine wanaochelewa nyumbani kule waweze kuupata.
Haya, wanafunzi hao ndani ya basi hili liendalo haraka la mwendo wa haraka, wakiwa wengine wanapitia notes zao, wanasoma ndani ya basi kukiwa hakuna gagaziko lolote. Naam, afisa ustawi wa jamii, nini wito wako sasa kwa jamii nzima na wadau, hasa kuhusu kada hizo za wale ambao ni wasimamia, ina maana wajawazito, wazee pamoja na wanafunzi, nini wito wako kwao?
Wito wangu ni kwamba pindi wanapofika kutumia huduma hii ya usafiri, kwanza ni haki yao kuzitumia zile siti. Na vile vile kwa wale ambao sio watu wenye mahitaji maalum, pindi wanapoona watu wenye mahitaji maalum, taratibu ni kwamba wanatakiwa wawapishe wale watu Wapate huduma hiyo, ni haki yao, na tujifunze kuhurumiana pia.
Tujifunze
kuhurumiana pia.
Asante sana, mimi nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Morning Trumpet, haya tumebahatika leo kuweza kupanda basi hili la wanafunzi. Huu ni utaratibu mzuri sana kama ilivyokuwa kwa serikali ambayo yenyewe imehakikisha mwanafunzi anapata elimu bure, vifaa vya kusomea kama vile madaftari, majengo yanapatikana. Lakini mzazi jukumu lake kuhakikisha ya kwamba mtoto anapata elimu, si kumnunulia tu uniform pamoja na madaftari, lakini kuhakikisha ya kwamba anafika shuleni katika hali nzuri na salama. Wenzangu studio kwa mwendelezo yanayojiri katika Morning Trumpet asubuhi hii.